Hiyo kusaidia pia sidhani kama mimi nasaidia, ni Mungu anakupa neema afu na wema ndani yako unawatendea wengine. Kwa sababu mimi pia nimebarikiwa babangu. Sijazaliwa tu huko nikatoka huko eti nikawa GIGGY Money. Wewe nimepitia vitu vingi ambavyo tukisema kama Yesu amesulubiwa mara nyingi, amepitia mambo mengi, amekufa, akafufuka, akafa tena, akapigwa misumari, yote kwa ajili ya binadamu. So who am I to just judge binadamu? Binadamu amewashindwa Mungu na ametumba kwa mfano wake. Jua hivyo. Kwa hiyo binadamu baby, yaani binadamu ni binadamu kubwa babake. Yaani binadamu ni binadamu anauma. Binadamu unamlisha chakula akimaliza akishiba anakuja kukunyia mlangoni kwako. Binadamu unamnunulia pombe akilewa anakwambia sikiza kukwambia. Wewe niwezi baby. Binadamu kwa sababu hiyo ni mentality yake ametengeneza. Huwezi kuibadilisha hata kama umpendi ni binadamu, huwezi kumfurahisha, huwezi kumridhisha, huwezi kumfanya binadamu awe chini yako babangu. Atakuita tutajiri boss. Siku usipompa unaweka shafulia huyo. Kashaishiwa. Nimemwomba 50,000 tu hajanipa, anasahau jana alikomba 200,000, juzi ulichukua laki. Kuna muda ulitaka kodi, ila binadamu ukamnyima ice cream tu. Kitu kidogo unaninyima, yaani anasahau. So huyu binadamu, mimi nimefanya mema napita zangu babu. Maisha yenyewe haya mimi sijui nakufa lini unajua. Yaani kama kuna muda wangu uliobaki mimi ni kufanya sala, toba. Sababu Yesu pia kafa na miaka 30 na akumbusha wana wa Mungu.